Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa, hii ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, tumeweza kuona gumzo la Hamisa Mobetto mitandaoni likizidi kupamba moto, na leo hii tumeweza kuona baadhi ya mashabiki wengi hawakuwa wanaamini kama bibie Hamisa Mobetto imefikia kipindi mpaka ameweza kutoa talaka kwa Aziz Ki, na tuliweza kuona Aziz Ki aliweza kuongea mambo mengi kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea kwa wakati huu, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto yeye aliweza kuthibitisha kila kitu, kisha akasema mimi na Aziz Ki hatuko pamoja, kila mtu anajua maisha yake, na niliweza kumpatia talaka mara baada ya kuweza kuona kama huyu mtu si sahihi katika maisha yangu. Na kingine ambacho alichoweza kunifanyia ni kitu cha kustaajabisha. Mimi niko nyumbani ambako ni Tanzania, yeye yuko nje, unampigia simu kadha wa kadha anakuwa haokoti, alafu ukisema msurprise unakutana na vitu vya ajabu ambavyo hata kwa hali ya kawaida mtu inakufanya wewe uwe kama sio mtu sahihi kwa upande wake. Aliongea mambo mengi na akisema kwamba mimi sijui nimefosi mahusiano, nimemlazimisha kumuoa. Nikasema haina shida, lakini wacha tuone, maana wanasema siku zote siku za mwizi ni 40, na leo hii nimetaka kuja kuambia ukweli wote kuhusiana na kila kitu kinachoendelea baina yangu mimi pamoja na Aziz Ki. Kwa upande huu bwana, mimi sina la ziada, nawaambia kwamba sipo tayari kuweza kurudiana na Aziz Ki, na pia siko tayari kuweza kuona nateswa na mapenzi na mtu mwingine ambaye hastahili kabisa kwenye maisha yangu. Na kingine ambacho ninachotaka kuambia ni kwamba mimi ni mwanamke ambaye ninayejielewa na kujitambua, hivyo sitamani kabisa kuweza kuona haya yote yanayoendelea katika maisha yangu, na ndio maana nimeamua kuweza kufanya maamuzi kama mwanamke, ili mradi niweze kutambua thamani yangu na heshima yangu katika maisha yangu. Najua watu wengi watanipa lawama za hapa na pale, lakini ni bora lawama kuliko fedheha, maana sasa hivi kumekuwa na mambo mengi na magonjwa mengi. Kwa upande wangu sitamani kuweza kuona haya yote yakanitokea mimi katika maisha yangu kiujumla, kwani nampenda sana Mungu wangu na naipenda sana familia yangu. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo yanavyozidi kunoga, lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba baadhi ya mashabiki wengi hawakutamani kuweza kuona haya yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki, na pia nataka nikwambie kwamba kuna baadhi ya shabiki mmoja yeye aliweza kufunguka kisha akasema kwamba mimi nilitegemea kuweza kuona Hamisa Mobetto akawa moja kati ya mwanamke akadumu katika ndoa yake, lakini nilichokitegemea sicho kabisa. Sijajua ni kwa nini haya yote yanayoendelea, ila wacha tuendelee kumuomba Mungu kila kitu kiweze kwenda kuwa safi kabisa. Na kingine ambacho si hamjakijua kutoka kwa Hamisa Mobetto ni kwamba huyu mwanamke mara zote amekuwa akitaka kuweza kuwaendesha wanaume, ikawa hii ndio sababu kubwa ya yeye kuweza kuachika na bwana mkubwa Aziz Ki. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.